Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Zuchu. Baada tu ya Zuchu kuposti moja ya post katika ukurasa wake wa Instagram akidai ya kwamba ni bora abaki na mziki, mambo ya mahusiano, mambo ya kupenda yameshamshinda. Lakini Diamond Platnumz na yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja na kujibu. Inaonekana kabisa Diamond Platnumz anampenda kinomanoma mwanadada mlimbwende Zuhura. Baada tu ya kuposti Zuchu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, posti hiyo ambayo ilikuwa inasema kwamba nife na wewe, nikilia unalia, dunia isipokuwepo sitaki kubaki, nife na wewe, nikilia unalia, dunia isipokuwepo sitaki kubaki. Akaweka emoji ya makopakopa, akaweka emoji ya muziki, akaweka emoji ya mic, yani afe na muziki akimaanisha hivyo. Lakini sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Snapchat amekuja na kuposti moja ya video ambacho anadai ya kwamba chakula hicho ameandaliwa na mwanadada mlimbwende kabisa Zuhura. Diamond Platnumz baada ya kuposti video hiyo akaja akaandika kwamba huyu mtoto ndo ataniharibia brandi kwa kuninenepesha, katika emoji za kulia. Huyu mtoto ataniharibia brandi kwa kuninenepesha. Yani Diamond ameamua kulalamika na kukiri ya kwamba Zuchu anamharibia mwili wake kwa kumpa mapochopocho ili anenepe. Sasa wadau mbalimbali wamekuja akaendelea kuzungumzia moja ya posti hiyo ambayo imepostiwa na Diamond Platnumz. Lakini tutazame video hii hapa, tukirejea tutasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo Diamond Platnumz ameamua kuipost katika ukurasa wake huu na kudai ya kwamba huyu mtoto yani Diamond, yani Zuhura anamharibia brand kwa kumpa mapochopocho ili anenepe. Inaonekana kabisa Diamond anamkubali sana Zuchu, anampenda kinomanoma Zuchu. Hata ukitazama chemistry yao hawa wawili unajua kwamba kabisa wawili hawa kuna jambo, wawili hawa kuna kitu ndani ya pazia, wawili hawa wanapendana kinoma noma, japo kuna drama ambazo zinaendelea sana kutrend katika mitandao ya kijamii. Tukiachana na drama hizo, tukija kwenye uhalisia ni kwamba Diamond Platnumz anamkubali sana Zuchu, anampenda sana Zuhura. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akizungumza la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, tunakupenda sana, tunakupenda sana. Ni Juma Lokole akaja akasema champion official Zuchu wangu jamani, champion, yani huyu ni mshindi. Lakini huyu hapa akaja akaandika kwamba Diamond kamuharibu tu, anakaharibu tu haka kabinti. Anakaharibu tu haka kabinti jamani, kanaonekana kanampenda sana, lakini yeye anakatumia kusogeza mziki wake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni muda tu kwa mtu kama huyo ni muda tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, jamani Diamond, mpende sana Zuchu, Zuchu anakupenda sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu usikubali, kwanza usiongee na Juma, anakufikiria sana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila Juma mnafiki sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muda wa kukutuliza sasa, lakini unafiki mtupu. Lakini huyu hapa caption ndo nini tena Juma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba my star. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Fantana wewe hujamuona Juma unamdanganya eti champion. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma mbinguni utafika umechoka sana. Utafika umechoka sana. Ukiona hivyo jua Juma bana anamdanganya mtoto wa watu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu dada ana roho ngumu nyie, hata sijui huo ujasiri anatoa wapi. Ama Akikasirika Mondi anampiga mikwala. Jamani, ningekuwa mimi sasa hivi ningekuwa nimelazwa jamani na discipline Joe. Akaweka emoji za kucheka. Mtaniambia tu ana roho, mtaniambia tu Zuchu ana roho ngumu sana. Lakini huyu akasema kwamba Juma leo champion amekuwa Zuchu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nampenda huyu dada. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba baba mnafiki huyu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba tunawapenda hawa, maneno ya mtu mtajua tu nyinyi huko. Lakini huyu akasema Zuhura Zuhura mwekundu ndani kwa ndani, Zuhura Zuhura analia ndani kwa ndani. Hizo ni baadhi za komenti za wadau mbalimbali ambazo wameamua kuandika baada tu ya Diamond Platnumz akasema, baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba Zuhura Zuchu atamharibia brandi baada ya kumlisha mapochopocho ili amharibie mwili wake ili awe kibonge nyanya. Hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.